Construct technical training colleges for purposes of making sure that every child in this county has an opportunity to acquire skills and competencies in a technical training college. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Makueni? Hiyo ndio mpango ambayo tumefanya kufikia sasa. Lakini sasa mnajua iko harakati ya kupanga serikali ya mwaka ujao, si ndio? Si hiyo ni ile imefanyika kufika sasa. Sasa iko harakati ya kupanga serikali inayokuja, na mimi nimefika hapa kwenu na nataka niwaombe ya kwamba hiyo serikali ya mwaka ujao, nataka niwaombe tuunde pamoja. Nataka niwaombe tuunde hiyo serikali pamoja, na ndio nimekuja hapa ndio tukubaliane. Mnajua, mi najua Makueni ni watu wanaomwamini Mungu, watu wengi ni wa kanisa, si namna hiyo? Unajua kitabu ya Mungu Amos 3 na mstari wa 3, Amos inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Si lazima mkubaliane? So nimekuja hiyo makubaliano, nimekujia hiyo makubaliano na nyinyi kama viongozi wa mashinani, ndio tukubaliane vile tutaunda hiyo serikali mwaka ujao. Tunaelewana? Na nimekuja mapema mapema, mchana mchana, kwa sababu nataka tukubaliane mahali iko wazi. Kwanza mimi nawaomba msamaha kwa sababu si kukuja hapa 2013 ndio sasa mkachanganywa mkapelekwa kwa hii mambo ya TB. Makosa ni yangu. Kama ningekuja mapema pengine tungeamua mambo ingine vizuri. So lakini leo nimekuja sasa mapema. Mimi sitaki mfanye makosa ama namna gani? Nimekuja tukubaliane mapema ndio tuunde hiyo serikali pamoja. Tunaelewana? Mimi nataka tukubaliane watu wa hapa Makueni ya kwamba kwanza tunataka mahali Wakenya wote wanaungana. Hatutaki siasa ya ukabila ama chuki ama migawanyiko. Hakuna vile Kenya itaundwa serikali ya kabila fulani ama ya sehemu fulani ama kwa chuki ama migawanyiko. Serikali itaundwa pale Wakenya wengi wameungana. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? So mimi nimekuja hapa kwenu tukubaliane ya kwamba tunataka mahali ambapo tutaungana sisi kwa wingi wetu kama Wakenya, ndio tupate uwezo wa kutengeneza sera na tupate uwezo wa kuunda serikali ya 2022. Mimi nataka niwaambie hivi, katika hii kundi ya Hustler Nation hii mnasikia, hii Hustler Nation kufikia saa hizi katika bunge ya Kenya, wabunge wa Hustler Nation nyuma ya UDA ni wabunge 155. Tunaelewana? Ambao tumeungana. Wengi wetu tulikuwa Jubilee, wengine walikuwa chama zingine, lakini leo hata wa ODM na wengine wa KANU na wengine wa vyama vingine tumeungana sisi wote kwa UDA, chama ya kazi ni kazi. Na tumeungana pale kwa lengo moja ya kuweka Wakenya wote pamoja. Kwa wale wabunge wako pale, wabunge wa Nyanza wako ndani, wa Western wako ndani, wa Rift Valley, wa Central, wa Ukambani, wa Coast, wa Northeastern, wote tumeungana kwa sababu tunajua umuhimu wa Wakenya kuwa pamoja na vile mambo ya serikali inaweza kutembea kwa kasi watu wakiungana. Nyinyi mnanielewa? Na tumefanya hivyo Kwa sababu ile mpango tulikuwa tumepanga ya Jubilee, na mnajua hiyo mpango ya Jubilee ilileta Wakenya kiasi kubwa, watu milioni 8 wakapiga kura mahali moja, na hiyo Jubilee ndio imesukuma hii mambo ya maendeleo. Tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000 ikiwemo zenu za hapa Makueni. Tumeunganisha stima Kenya mzima kutoka watu milioni 2 2013, tumefikisha sasa watu milioni 8 kufikia leo. Tumejenga Technical Training College kama hii ya Mbooni na hii yenu ya Kibwezi hapa 180 Kenya mzima ili kusaidia watoto wetu. Hiyo kazi yote tuliyofanya, kuna watu wengine ambao unajua sasa, wakati tulileta hii mambo ya handshake, hii handshake ikakuja na mambo mengi. Ile mtu yenu ambaye mnasukumanga pande hii, wakati alikuja kwetu, alikuja akasambaratisha chama yetu. Ile Jubilee tulikuwa tumejenga ya watu wengi, Jubilee ikapotea. Sijui anatembeanga na pepo, sijui anatembeanga na nini. Na ile mpango tulikuwa tumepanga ya Big Four ambayo ingesaidia vijana wapate kazi, tulikuwa tuweke pesa ya kwa kilimo, tulikuwa tuweke pesa kwa mambo ya universal health coverage na manufacturing. Hiyo mpango yote akakuja akasambaratisha, akatuletea ingine inaitwa rege, akatuletea mambo ya vyeo, sijui ngojeni kwanza tugawane mamlaka, sijui tuongeze vyeo, sijui tuongeze mamlaka ya rais. Hiyo mpango yetu yote ikapotea, lakini tukasema hatuwezi kukubali kurudi kwa vyama ya kabila hii na hii na kona ile na kona ingine. Ndio tukaunganisha chama ya UDA, na leo katika bunge la Kenya chama ya UDA ndio iko na wabunge wengi zaidi kuliko chama kingine chochote. Chama ya UDA iko na wabunge 155, tunafuatwa na ya ODM iko na wabunge 70, tunafuata na wale waliobaki kidogo Jubilee wabunge 25, tunafuatwa na Wiper iko na wabunge 22, alafu wengine wako na mbili tatu huko nyuma. Sasa nyinyi watu wa Makueni, mimi nimekuja hapa mapema kuwaeleza. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Wewe kwa kupima, wewe mtu ya Makueni, ukipima sasa UDA iko na wabunge 155, inafuata na ya kitendawili 70, ile ingine yote iko 20 huko nyuma. Wewe kwa maoni yako, wewe unaona ni chama gani itaunda serikali, eh? Si inaonekana tu wazi kwa macho. So mimi nimekujia nyinyi, nataka tuunde hiyo serikali pamoja na nyinyi.